Baba, tuna kila sababu ya kushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako nyingi ambazo zimekuwa juu ya kila mmoja siku ya leo, na kwa neema yako tena tumejihudhurisha mbele zako. Tunajua Roho Mtakatifu unalo neno ambalo unakwenda kutufundisha siku ya leo, na ikapate kuwa faida kwa kila mmoja aliyejihudhurisha katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho maisha ya vita. Maisha ya vita. Maisha yetu ya kiroho ni maisha ya vita, na bahati mbaya sana wengine wengi hawajui kwamba maisha ya kiroho ni maisha ya vita, na yanapokuwa ni maisha ya vita, maana ni kwamba sisi tutakabiliana na vita vya namna mbalimbali, na kila mmoja anatakiwa kujua kwamba maisha haya ni vita na anakabiliana na vita, na kutakuwa na mapambano katika vita. Na katika vita maana yake ni kwamba kunakuwa na adui ambaye tunapambana naye. Maandiko yanadhihirisha au yanathibitisha jinsi ambavyo kuna vita ambavyo vinatukabili, na kila mmoja hana budi kuwa makini, hali akijua ya kwamba maisha ya rohoni ni maisha ya vita. Tukisoma katika Biblia zetu tunathibitisha jinsi ambavyo viko vita ambavyo kila mmoja anapaswa kuwa makini na kujiweka tayari kwa vita hivyo. Waefeso sura la 6 mstari wa 11 mpaka 13. Kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 11 mpaka 13. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapa maandiko yakitufundisha kwamba tunatakiwa kuzivaa silaha zote za Mungu ili kuweza kuzipinga hila za shetani. Yuko shetani ambaye anatujia kwa hila mbalimbali, anatujia kwa ujanja wa namna mbalimbali ili kuweza kufanya vita na watu wa Mungu. Sasa ziko silaha za kuvaa ili kuzipinga hizo hila za shetani. Na tena maandiko yanaeleza jinsi ambavyo kushindana kwetu sisi si katika mwili, yani sio kwa damu na nyama, lakini ni katika ulimwengu wa roho, juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Hivyo hatuna budi kujua kwamba maisha yetu yanakuwa ni ya vita, kwa sababu yuko adui, ziko hila za shetani, ziko mbinu mbalimbali za shetani. Na watu wengine wanakuwa katika hali ya kupigwa na butwaa, wanashangaa wanapoona kuna mambo mabaya yanakuja, anaanza kushangaa, oh, kwa nini amenipata haya? Kwa nini limekuja hili? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Huko ni kukosa kuwa na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Huko ni kukosa kuwa na maarifa, kwa sababu maisha haya ni vita. Na ndio maana maandiko inatufundisha kwamba tuvipige vita vizuri vya imani. Kusingalikuwa na vita, tusingaliambiwa kwamba tuvipige vita vizuri vya imani. Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 na mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari ule wa 12. Piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Piga vita vile vizuri vya imani. Kuna vita ambavyo unatakiwa kuvipiga mwanamke, kuvipiga mwanamume. Si wakati wa kushangaa shangaa. Wakati unashangaa shangaa utakuwa umekwisha kupigwa, kama jinsi ambavyo hata sasa wako watu wamepigwa. Wako watu wamepigwa na hawaelewi wamepigwa na nini. Hawajui kwamba kuna vita, hawana maarifa, hawajui silaha zetu ni nini, hawajui jinsi ya kusimama imara katika imani na kuvipiga vita vizuri vya imani. Namna hiyo ni rahisi sana kushindwa. Bwana atusaidie ili kujua mafundisho haya na kuyashika, ili tuweze kuvipiga vita vizuri vile vya imani katika jina la Yesu. Paulo mtume mwenyewe ambaye ametuletea nyaraka hizi kwa Roho Mtakatifu, yeye mwenyewe anaeleza jinsi ambavyo amevipiga vita vya imani. Amevipiga vita vya imani, na kwa sababu amevipiga vita vya imani, hata wakati wake ulipokuwa umefika wa kufariki, akasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ni kwa sababu mtu huyu alijua kwamba viko vita, alijua yuko adui, ziko hila za shetani, wako na mawakala wake, yako majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ambao wao kazi yao ni kuharibu maisha ya wanadamu. Na ukiwa ni mtu ambaye huelewi, utajikuta umeshapigwa vita hivi, utakuwa umeshashindwa tayari. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipovipiga vita vizuri vya imani, hutaweza kuilinda imani. Unaona? Hutaweza kuilinda hiyo imani. Imani inalindwa kuliko watu wengine wanavyofahamu. Imani huwa inalindwa. Kama umemwamini Kristo Yesu, lazima uwe mtu ambaye unajua kupambana, unajua kuishindania imani, unajua kuvipiga vita vizuri vya imani, ili imani uilinde, uendelee kubaki katika imani, ili uendelee kubaki katika imani, ubaki katika wokovu, ili umpendeze Mungu, uishi maisha yanayompendeza Mungu. Lazima uwe tayari kuvipiga vita vizuri vya imani. Lazima uwe tayari kuvipiga vita vizuri vya imani. Watu wengine wengi wanashindwa kumpendeza Mungu na kuvipiga vita vizuri vya imani kwa sababu wanaogopa vita. Wanaogopa vita. Unawezaje kumpendeza Mungu mtu unayeogopa vita? Wote wanaompendeza Mungu lazima wawe ni watu ambao wanavipiga vita vizuri vya imani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo lazima mtu wa Mungu ujue kwamba viko vita ambavyo tunatakiwa kuvipiga ili tudumu katika imani, tuishikilie imani, tusonge mbele katika imani, tukimpendeza Mungu. Kuna vita. Nasema kuna vita. Lazima kuvipiga vita vizuri katika jina la Yesu. Na ndio maana tunaweza kuona maandiko yana ushahidi jinsi ambavyo tunapita katika vita vya namna mbalimbali. Na mojawapo au mambo ambayo lazima tuyajue na tena tuyaishi ili tuweze kuvishinda vita hivi, lazima silaha mojawapo iliyo muhimu sana ambayo tunaitumia ni silaha ya maombi. Amen. Silaha ya maombi ni ya muhimu sana. Maombi yako, maombi ya kawaida ambayo maandiko yanasema tunakiendea kiti cha neema ili tuweze kupata rehema na neema itakayotusaidia wakati wa mahitaji. Hayo ni maombi ambayo tunakikaribia kiti hicho cha neema, yani tunakuwa mbele za Mungu wetu, tunakwenda mbele za Mungu wetu na kuomba kwake na kumwomba huyu Mungu. Hayo maombi ni maombi ya aina moja, maombi ambayo tunaomba, tunazungumza na Baba, tunakiendea kiti cha neema tuweze kupata rehema na neema kutusaidia wakati wa mahitaji. Hayo ni maombi ya namna moja nyingine, lakini pia yako maombi ya vita. Amen. Maombi ya vita ni maombi ambayo tunamkabili adui moja kwa moja. Moja kwa moja tunakabiliana na adui. Tuangalie aina ya kwanza maombi ambayo tunakiendea kiti cha neema tuweze kupata rehema na neema kutusaidia wakati wa mahitaji. Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 16. Waebrania sura ya 4 na mstari wa 16. Maandiko hapo yanasomeka: basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, Ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji, tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Haya ni maombi ambayo tunamwomba Baba kule juu mbinguni katika yale tunayohitaji, kama jinsi ambavyo hata Bwana wetu Yesu alitufundisha kwamba tuwe tunaomba kwa Baba yetu aliye mbinguni. Mathayo sura la 6 mstari wa 6 alafu mstari wa 9. Mathayo sura la 6 mstari wa 6 alafu mstari wa 9. Bali wewe usalipo, haya ni mafundisho Yesu hapa alikuwa anawafundisha wanafunzi wake. Bali wewe usalipo, ingie katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Mstari ule wa 9. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Yesu hapo anaeleza jinsi itupasavyo kusali, na maombi haya tunaelekeza mbele za Baba yetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo maalum nataka tuone katika maisha ya vita jinsi ambavyo tunayo maombi mengine ambayo ni maombi ya vita tunayotumia, kwa sababu sisi tupo katika maisha na maisha haya ni vita katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu kuyaelewa haya kama jinsi ambavyo tumejifunza na tumeangalia maandiko na kujua kwamba tuko vitani na kama jinsi ambavyo Mungu wakati wote alikuwa anawafundisha vita watu wake. Hakuna wakati ambao aliwaacha watu wake pasipo kuwafundisha vita. Hata nyakati za Agano la Kale Mungu aliwafundisha watu waliokuwa kwenye nyakati zile vita. Na kama jinsi ambavyo tunaweza kuona safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani ilikuwa ni vita, vita moja baada ya nyingine, vita moja baada ya nyingine. Ilikuwa ni kivuli tu cha mambo yajayo katika nyakati tulizo nazo za Agano Jipya, jinsi ambavyo maisha yetu ya kutoka Misri kwenda Kanaani katika ulimwengu wa roho tutakabiliana na vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika Yeremia sura la kwanza, Yeremia na mstari ule wa 10. Yeremia 1, Yeremia sura la kwanza na mstari ule wa 10, wakati hapa Mungu alipokuwa anampa maelekezo Yeremia, anamwambia, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Hapa Yeremia mtumishi wa Mungu anapewa kazi na kufundishwa majukumu ambayo atakuwa nayo kinyume na adui, jinsi ambavyo itampasa kung'oa kazi za adui, jinsi ambavyo itampasa kubomoa na kuharibu na kumwangamiza adui, ili kujenga na kupanda katika jina la Yesu. Yeremia hapa alikuwa anaeleza jinsi ambavyo atakabiliana na vita, na katika vita hivyo maalum atatakiwa kung'oa kazi za Ibilisi, atatakiwa kubomoa kazi za Ibilisi, atatakiwa kuharibu na kuangamiza kabisa kazi za adui katika jina la Yesu. Unajua hata wakati tulio nao Yesu anapokuwa anatufundisha kwa habari ya kazi za adui, kazi za Ibilisi, kazi za shetani, tunaweza kuona pale katika Yohana sura ya 10 na mstari wa 10 jinsi ambavyo adui kazi zake adui, Yohana 10 na mstari ule wa 10. Yohana sura 10 mstari wa 10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Huyo anayeitwa mwivi hapo ni shetani, kwamba shetani kazi yake ni kuiba, kazi yake ni kuchinja, anaua. Na tena shetani kazi yake nyingine ni kuharibu, anaharibu maisha ya watu, Anaua watu wengine ambao wanakufa kwa sababu shetani anawaua. Lakini shetani pia huwa anaiba, ana uwezo wa kuiba vitu vya watu wa Mungu, vitu vya watu wa Mungu akaviiba. Lakini sio hilo tu, kwa sababu shetani pia anafanya vita pale ambapo anakabiliana na watu ambao hawana maarifa, hawajui kwamba wako vitani, hawako tayari kwa vita, hawajavaa silaha za vita, hawafanyi vita, hawana maombi ya vita. Adui ana uwezo kabisa wa kuja akaharibu maisha ya mtu, hata wakati mwingine akawachukua watu kuwa mateka, akawafungia katika vifungo vyake vya giza na kuwaonea watu na kuwatesa watu, kama jinsi ambavyo leo tunaweza kuona kuna watu ambao wanateseka, watu ambao wanaonewa, watu ambao wako katika hali mbaya ya maisha, si kwa sababu nyingine, lakini shetani aliye adui afanyaye vita amewateka wa watu, amewachukua, amewaweka katika vifungo mbalimbali, katika mateso mbalimbali. Ndio maana hata wakati mwingine tunapokuwa tunaomba, tunapoomba maombi ambayo tunaomba, tukiziharibu kazi za ibilisi, tukizivunja kazi za ibilisi, tunakuwa tunafanya vita vya kumkomboa huyu mtu ambaye amechukuliwa mateka, vya kumkomboa huyu mtu ambaye amekuwa katika vifungo. Tunaviharibu vifungo vya adui, tunabomoa ngome zake, tunaharibu kazi zake, hata kumfanya mtu huyu ambaye alikuwa amefanyika kuwa mateka wa ibilisi akaachiwa huru katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa unaweza kuona wako watu ambao wanateseka, wanateseka na kazi za ibilisi, wanateseka na nguvu za giza. Watu hawa wamekwisha kushindwa vita, wamekwisha kuchukuliwa, wamekwisha kufanywa mateka, wanatumikishwa, wanateswa namna hiyo. Angalia Biblia yako katika kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 42 na mstari ule wa 22. Isaya 42 mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha, wala hapana asemaye rudisha. Watu hao wamekuwa mateka, watu hao wameibiwa, watu wamefungiwa magerezani, wanatumikishwa, wanateswa, wala hapana asemaye rudisha. Maana ni kwamba hakuna mtu ambaye anawapambania kwa maombi ya vita. Hakuna mtu anayewapambania kwa maombi ya vita na kufanya vita na ibilisi, hata kumwambia ibilisi rudisha, waachie wa watu kwa jina la Yesu, achia, achia. Hakuna mtu aombaye. Watu watabaki magerezani, watu hao wataendelea kutumikishwa, wataendelea kuteseka kwa sababu hakuna asemaye rudisha. Ndio maana huwa tunaambia watu tuje kwenye maombi. Tunapokuwa tunakuja katika maombi, tunapokuwa tunafanya maombi, wakati mwingine tunakuwa na maombi ya vita na kumwambia shetani rudisha, rudisha, achilia mwizi wewe, achilia, achilia mateka haya. Tunamnyang'anya shetani mateka katika jina la Yesu. Hiyo ndio maana maombi na maombi ya vita ambayo wengine kwa kukosa maarifa hawaelewi kwa nini tunaomba, hawajui kwa nini kuomba. Yani maombi. Ndio maana inachekesha, ziko imani leo zinazoitwa ni imani za Kikristo. Wanasema mnaombaomba, mnaomba nini? Mnakesha mnaomba, mnaomba nini? Yesu alishatushindia vita pale msalabani, mnaomba nini? Huko ni kujitesa tu. Wakati mwingine mnafunga na kuomba ni kujitesa tu. Yaani hii imani yetu, hichi ni kipindi cha neema. Huu ni wakati wa neema. Yaani wakati wa neema Yesu ametushindia. Watu hao wanaangamia kwa kukosa maarifa katika jina la Yesu. Yesu mwenyewe ndiye anayetufundisha kwamba tuweze kukesha na kuomba. Wakati mmoja akawa na wanafunzi wake, akakesha pamoja nao, akawa anaomba pamoja nao. Wanafunzi wake wakawa wanalala usingizi, akawarudia akasema, mmeshindwa kukesha pamoja nami hata kwa saa moja.
Ombeni msije mkaingia majaribuni. Alafu leo kuna mtu anasimama anasema hakuna maombi. Maombi ya nini? Mnajitesa, mnafunga funga, mnajitesa. Na kuna watu wanaamini maneno ya watu hao, na Biblia hizi hizi wanazo mkononi, wanasoma, wanasikiliza mafundisho ya walimu wa uongo. Hao ni walimu wa uongo ambao nia yao ni kuwapendezesha watu, Wanakuja na maneno ya kuwafurahisha watu na kuwapendezesha watu ili mtu aone kwamba kumbe hakuna haja ya kuomba, kumbe hakuna haja ya kufunga, kumbe kuombaomba ni kujitesa. Rudi msalabani. Yesu mwenyewe amefundisha nini kwa habari ya maombi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha haya ni maisha ya vita. Unaachaje kuomba wakati huu? Kwani shetani amekufa au shetani bado yuko hai? Shetani ameondoka au shetani hayuko? Mapepo yako au hayako? Tunayashindaje mapepo? Na haya maandiko ambayo tunaona leo kwamba tuvae vita, tuvae silaha zote za Mungu ni Agano Jipya, Agano la Kale. Tunaona maandiko katika Waefeso. Kwa hiyo yako mafundisho ya uongo leo, na watu wengine kwa ujinga na kwa upumbavu na kwa kutokujua maandiko wanakubaliana na mafundisho namna hiyo, na wengine pia kwa ujinga na kwa upumbavu, badala ya wao wenyewe kusimama na kupiga vita vizuri vya imani, badala ya wao wenyewe kusimama kwa jina la Yesu, wanapewa maji, ambaye chukua maji haya yana upako, chukua mafuta haya yana upako. Huna sababu ya kufanya vita leo, huna sababu ya kujitesa na maombi leo. Wewe chukua tu haya mafuta alafu yasemee, yanuizie, yasemee. Huo ni uganga. Nasema huo ni uganga. Lakini maandiko yanasema kwamba kila atakayeliitia jina la Bwana atafanya nini? Kila atakayeliitia jina la Bwana atafanya nini? Si atakayeitia mafuta wala maji. Kila atakayeliitia jina la Bwana, mtu huyo ataokoka katika jina la Yesu. Kwa namna hiyo lazima tuwe na maarifa. Hizi ni nyakati za hatari ambazo kila mmoja wetu anatakiwa awe tayari kwa vita. Awe tayari kwa vita katika jina la Yesu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu hawajui kwamba tuko vitani, wala hawako tayari kwa vita. Wako wako tu, wako wako tu kama mbuzi ambao hawana mchungaji. Namna hiyo watu lazima watapigwa, watu watachukuliwa mateka, watatumikishwa, watateswa. Haipaswi kuwa namna hiyo. Lazima wawepo watu, wawepo tena wengine watakuwa ni jeshi la mtu mmoja, jeshi la mtu mmoja katika jina la Yesu. Watu ambao watajua wajibu wao wa kusimama na kuvipiga vita vizuri vya imani katika jina la Yesu. Angalia Bwana anavyotufundisha habari ya kuchukuliwa mateka na kushindwa katika vita, na wakati mwingine ni kwa sababu ya wachungaji hawa ambao wanawapoteza watu. Yeremia sura ile ya 50 mstari wa 6. Yeremia sura ya 50 mstari ule wa 6. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha milimani, wamekwenda toka mlima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzika. Ndio wako wachungaji ambao wanawapoteza watu, hawafundishi ukweli jinsi ulivyo. Yeremia tena mstari ule wa 30 mpaka mstari ule wa 16. Yeremia sura ile 30 mstari wa 16. Basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, nao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya unaambiwa wewe, kama wako waliokufunga leo Bwana atakufungua, na wao wenyewe watafungwa kinyume katika jina la Yesu. Kama wako waliokuteka nyara, wao wenyewe leo ni siku ya kutekwa, maana siku ya leo Tuko katika vita na tunazo silaha za vita, tumezivaa silaha za vita na tena tunajua kuvipiga vita. Hao waliokuteka leo watatekwa wenyewe katika jina la Yesu. Na wao ambao walikuwa na kuwinda, wote waliokuwinda, Bwana anasema hao leo atawafanya kuwa mawindo. Wao wenyewe watakuwa mawindo siku ya leo. Wako pepo, wako wachawi, wako hao wako wa giza, mawakala mbalimbali wa kuzimu, yako hayo majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho ambao walikufanya wewe kuwa mawindo, wao wenyewe leo watakuwa mawindo katika jina la Yesu. Wako wao waliokuteka, wakakuteka kwa nguvu zao za giza, wakakufanya kuwa mateka, wakakufunga katika magereza yao, wanakutesa na kukutumikisha kwa sababu yoyote ile. Labda unatumikishwa, unateswa kwa magonjwa, labda unatumikishwa, unateswa kwa namna iwai yoyote ile. Huwa ni mafanikio yoyote yale, unajitahidi, unafanya kazi, unajitahidi kila namna, lakini hakuna unachokiona. Kumekuwa na vita, kumekuwa na vita ambayo inarudisha nyuma juhudi zako za kutafuta kujikwamua kiuchumi. Mambo yanaharibika, kila biashara unafanya haifanikiwi. Ni vita, ni vita, umechukuliwa mateka. Hakuna kinachoeleweka kwamba ni katika ndoa yako, hakuna kinachoeleweka katika maisha yako, hakuna kinachoeleweka. Kila jambo unalolifanya linaharibika, linaharibika. Oh, umechukuliwa mateka, uko gerezani. Leo waliokuteka wanatekwa wenyewe katika jina la Yesu. Hao waliokuwa na kuwinda leo watafanyika wenyewe kuwa mawindo katika jina la Yesu. Maana yuko mtu wa vita siku ya leo, yuko Bwana wa vita siku ya leo. Katika maisha ya vita, Bwana ametupa silaha zenye uwezo katika yeye Mungu, ambazo tukizitumia silaha hizo hakuna adui ambaye anaweza kupambana na wewe kwa jina la Yesu. Tatizo lililoko leo, watu wengi hawajui kusimama katika vita, hawajui kupambana katika vita, hawajui kuzivaa silaha za vita, hawajui maombi ya vita, hawajui kung'ang'ania katika kufanya vita na kujua kwamba yeye aliyetufanya sisi kupigana vita hivi, aliyetupa kufanya vita, yeye amekwisha kutushindia hivyo vita. Sehemu yetu ni kuhakikisha kwamba unasimama katika vita hivyo pasipo kukata tamaa mpaka uone ushindi umekuwa wazi katika jina la Yesu. Maana kushinda ni lazima, sio hiari. Kushinda ni lazima. Yesu alikwisha kutushindia tayari vita hivi. Wewe ni juu yako kuamini na kuendelea na hivyo vita na kuendelea na hivyo vita mpaka uone matokeo ya kushinda, kwa sababu Bwana amekushindia vita hivyo katika jina la Yesu. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo yeye amekwisha kutushindia kwa jinsi ambavyo ametupenda. Amesema tunashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika kitabu kile cha Warumi sura la 8 mstari wa 37 mpaka mstari ule wa 39. Warumi sura ya 8 mstari wa 37 mpaka mstari wa 39. Uone Paulo mtume jinsi ambavyo alipata ufunuo wa habari ya maisha ya vita na ya kwamba Bwana alikwisha kutushindia. Leo watu wengine wanajaribu kufanya vita siku mbili, siku tatu, anakata tamaa. Yesu akasema hakuna kukata tamaa. Amen. Warumi sura ya 8 mstari 37 mpaka 39. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Sema pamoja nami. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Rudia tena. Unajua, Paulo mtume alikuwa anajua ya kwamba kuna vita. Na Paulo alijua kwamba kuna vita tangu siku ya kwanza aliyookoka. Maana siku ya kwanza aliyookoka alikutana na vita njiani wakati anakwenda Dameski kuwakamata wanafunzi wa Yesu. Ndio siku ile alijua kwamba kuna vita na akakubali kusalimu amri siku ile alipokabiliana na Kristo mwenyewe wakati akiwa njiani anakwenda Dameski kuwakamata wanafunzi wa Yesu. Maana anaeleza jinsi ambavyo alikutana na nuru kali, mwanga mkali sana ambao ulimwangusha chini.
Alipoanguka chini akasikia sauti, Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi? Akauliza, ni nani wewe Bwana ninayekuudhi? Akamwambia, mimi ni Yesu. Huwezi kuupiga teke mchokoo. Mchokoo ni mwiba fulani hivi mkali sana ambao ukikuchoma, yani una sumu ule mwiba, na yani kama ni mguu utavimba kama vile labda umegongwa na nyoka. Akaambia, uwezi hivi vita viwezi Sauli, huwezi kuupiga vita mchokoo, lakini kuanzia leo wewe nimekuteka, utakuwa upande wangu na nitakutuma, utakwenda kule nitakokuagiza uende. Sauli akakubali kujiunga na jeshi la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuwa kinyume na wale waliomtuma aende akawakamata wanafunzi wa Yesu. Sasa akageuka akaanza kuwapiga wenyewe. Wakachukia, kwa nini Sauli ametugeuka? Wakatafuta kumuua, hawakuweza, kwa sababu yeye aliyekuwa amemwamini sasa, ambaye alikuwa ndani yake, alikuwa ni mkuu kuliko yeye aliyemtuma mwanzo katika jina la Yesu. Amen. Na ndivyo inavyokuwa kwetu sisi. Unapokuwa umeokoka, wewe umekuwa ni askari upande wa Yesu. Biblia inasema kwamba wewe unakuwa ni rungu la Bwana. Wewe unakuwa ni silaha za vita za Bwana. Maisha ya vita yatakukabili, lakini aliye upande wako ni mkuu kuliko aliye upande wa pili wa adui katika jina la Yesu. Na ndio maana Yesu mwenyewe akasema usikate tamaa. Kushinda ni lazima. Katika vita hiyo ambayo unakabiliana nayo, kushinda ni lazima, usikate tamaa. Tatizo watu wanakata tamaa wakati Yesu amesema usikate tamaa. Luka sura la 18. Sura 18 mstari ule wa kwanza. Luka 18 mstari wa kwanza. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Oh, mwanamke usikate tamaa. Mwanaume usikate tamaa. Kushinda ni lazima. Yeye aliyekuambia omba, yeye aliyekuambia piga vita vizuri vya imani, amesema kushinda ni lazima. Utashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Turudi pale katika Warumi tuone jinsi ambavyo neno lile mwisho wake linasemaje. Warumi pale sura ile 8 mstari wa 37 mpaka 39. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Paulo mtume anasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya. Haleluya. Kwamba hata kama kungalitokea vita, ikatokea upande wowote ule, labda ni vita inayokuja kwa vitisho vya mauti au ni vita vinavyokuja kwa namna yoyote ile, hakuna vita ambayo itakuja ikaweza kututenganisha na Yesu Kristo ambaye tayari yeye amekwisha tukushindia hiyo vita. Na tena anasema tusikate tamaa wakati wote tukiendelea kuliitia jina lake, wakati wote tukiendelea katika imani na kuvipiga vita vizuri vya imani. Ujue, nasema ujue, ujue lazima utashinda vita hiyo, lazima utashinda. Watake wasitake, lazima utashinda. Wapende wasipende, lazima utashinda. Maana anasema nimekwisha kujua wala mauti wala uzima wala malaika wala awaye yote wala kiumbe kingine chochote, hakuna kitakachoweza kututenga na upendo wa Kristo ambaye tayari amekwisha kutushindia vita, amekwisha kutushindia vita katika jina la Yesu. Lakini leo tuna watu kidogo tu, yani mimi, yani sijui Bwana ameniacha.
Wewe umeshindwa vita, kaa pembeni kule. Huna imani. Huna imani, unafanya nini hapa? Bwana anataka watu wanaoliamini neno. Bwana anataka watu wanaoamini kwamba tumekwisha kushinda tayari katika jina la Yesu. Usibabaishwe na mambo unayoyaona, usibabaishwe na mambo unayoyasikia, usibabaishwe na nchi inayotetemeka, usibabaishwe na ngurumo unazosikia. Tumekwisha kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengine wakisikia ngurumo ngurumo, mabati, huyo amekuja kwenye mabati huko. Wewe liamini neno la Bwana. Liamini neno la Bwana. Ukiwasikia huko kwenye bati, waambie mbona mko juu huko kwenye bati? Ingieni ndani, mimi nimekwisha kushinda. Kwa nini mje kwenye bati? Si muingie. Unakosa kuwa na ufahamu hata kidogo tu. Anagonga bati pa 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 pa. Teremka hapa, njoo. Sasa yeye silaha yake ni kukutisha. Pa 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 pa. Unaona? Sasa huyu mtu huyu, nani huyu? Ajua huyu nimempata huyu. Imani yake huyu hana imani. Njoo. Alafu mama. Ajua hapa mna kitu hapa. Hapa mna kitu. Ukishaingiwa na hofu, ukaingia na woga, umeisha. Umeshachukuliwa mateka, ushafungua mlango. Pepo wanaingia. Alafu baada ya muda unaweza kusikia baridi. Nasikia baridi. Baridi. Si umetetemeka? Umetetemeka hata kabla baridi haijaja. Sasa baridi lazima ingie hapo. Lakini mtu wa vita, ambaye amefundishwa vita, anajua maisha haya ni vita. Alafu umekutana na mtu ambaye ni jeshi la mtu mmoja. Bwana, hapo patamu. Hapo pazuri nasema. Hapo pazuri nasema. Wao wenyewe wasema, huyu tulikutana naye safari hii huyu hafai. Tukamtafute mwingine hapa. Hapa huyu kwanza atatumaliza. Anajua na maandiko ya kusimamia. Alafu anasema atashusha moto. Eje. Hapa pafai hapa. Wanaenda kumtafuta mtu mwingine huko. Wewe wanakuogopa. Hawatasogea kwako katika jina la Yesu. Alafu unasikia, yani huyu anajifanya mlokole. Mlokole gani huyu? Ukikaribia pale kwake kuna moto, kuna moto. Hawajui kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Come on. Sisi ndio wenye moto, sio wao. Wao moto wao fake. Sisi tuna moto OG. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanatumia vitisho, sisi hatutumii vitisho. Sisi tukisema, tukitamka inakuwa katika jina la Yesu. Unajua shetani ana bipu. Shetani ana vocha kupiga. Yesu alilaka la kubipu. Alafu anakuangalia, Bipu hapo. Alafu anakuchungulia. Asema tayari. Huyu tumempata tayari. Hana vocha kupiga. Wewe wakibipo, wewe piga kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu. Shusha moto katika jina la Yesu. Sisi Mungu wetu wa bipu, Mungu wetu anapiga, na akipiga hakuna kukosea, anapiga penyewe, tunamaliza mchezo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia maisha haya ya kiroho ni maisha ya vita. Ni maisha ya vita. Sehemu yetu ni kuwa tayari kwa vita. Amen. Lazima tuwe tayari kwa vita wakati wowote. Wakati wowote uwe tayari kwa vita. Sasa watu wengine hawajui, hawaelewi. Hawaelewi. Yesu anasema omba, usikate tamaa. Ni kwa maombi, ni kwa njia ya maombi, hatukati tamaa. Lakini sasa leo Mtu anaambiwa maombi, mimi si sikuwepo, si nilienda sokoni, nilienda wapi? Wewe utashinda vita kweli maisha haya? Imani itakushinda. Ndio maana leo tuna watu wengi ambao wanashindwa kwenye imani, wanarudi nyuma, wanaacha imani, alafu wanatafuta sababu za kibinadamu. Oh, unajua mimi watu wamenisema, oh, unajua mimi si fulani aliongea hivi. Wewe umeshindwa vita, kaa pembeni. Waache watu wenye misuli waendelee na imani. Acha watu wenye misuli waendelee kusonga mbele. Acha jeshi la mtu mmoja waende mbele, waende mbele katika jina la Yesu. Tufike mahali tu wa kweli. Umeshindwa vita. Hizo sababu zingine zote hizo hazina maana. Maana Yesu alisemaje? Yesu alisemaje? Ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo. Mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu alituambia kwamba tunayo dhiki, tunayo mashindano, tunavyo vita vya namna nyingi mbalimbali. Anasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu mwenyewe alipitia mangapi? Alikabiliana na mambo mangapi? Lakini anasema ameushinda ulimwengu. Paulo mtume na yeye je, alikabiliana na mangapi? Lakini mwisho anasema nimevipiga vita vizuri, imani nimefanya nini? Nimeilinda. Imani inalindwa. Usipojua kuilinda imani utaishia njiani, utaacha wokovu, mbingu itakushinda, hutafika kokote. Wewe wakati unamwona kwamba ni ndugu yako anaongea, kumbe huyo ndugu yako adui amemwingia. Unakumbuka wakati ule Yesu alipokuwa anaongea na Petro, Petro akamwambia la hasha, hayatakupata hayo. Wakati Yesu alikuwa anamwambia kwamba imempasa kusulubiwa na kuuawa na siku ya tatu atafufuka. Petro akamkemea, hapana, hayatakupata hayo. Akamwambia rudi nyuma yangu shetani. Yesu hakumwona Petro pale, alikuwa anamwona nani? Alikuwa anamwona nani? Hakusema rudi nyuma yangu Petro. Hakusema hivyo. Hakusema rudi nyuma Petro. Alisema rudi nyuma shetani. Shetani alikuja akamwingia Petro ili azungumze maneno yale, kama jinsi ambavyo shetani alikuja akamwingia Yuda akamsaliti Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe watu rohoni tunapokuwa katika vita. Mungu atusaidie tumuone shetani, tumuone adui kinyume na jinsi ambavyo watu wengi tunawaona ndugu zetu kwa sura. Oh, unajua mimi fulani yani ameninenea maneno haya, amenikwaza, amenikwaza. Wewe sio mtu wa vita. Watu wa vita wanajua sio huyo, lakini ni adui, ni adui ambaye amemwingia mtu huyo, na mtu huyo bado atashikilia, ataendelea. Atakachosema, rudi nyuma yangu shetani. Huwezi kuzuia mpango wa Mungu, huwezi kunitoa kwenye imani, huwezi kufanya jambo lolote lile. Lazima niendelee na safari hii ya imani. Najua hivi ni vita, na vita hivi lazima nishinde, lazima niumalize mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaomba na wakati mwingine tunawaombea na wengine ambao wamechukuliwa mateka, watu ambao wamechukuliwa mateka tunawaombea, kama jinsi ambavyo wakati mmoja Ibrahimu alipelekewa habari, akaelezwa habari ya ndugu yake Lutu ambaye alikuwa amechukuliwa mateka katika mji alikuwa amehamia. Walikuja watu wakafanya vita, wakamchukua mateka Lutu pamoja na mali zake zote. Alikuwa na ng'ombe wengi na mifugo mingi, akachukuliwa mateka. Habari akapelekewa Ibrahimu huko alikokuwa nakaa Kanaani. Maana tunajua jinsi ambavyo Lutu yeye alikwenda katika mabonde huko pande za Sodoma huko na Gomora. Lakini Ibrahimu alipopata habari hizo, yeye akachukua vijana wake, akachukua jeshi lake la vijana, na ikabidi awafuatilie watu wale ambao walikuwa wamemchukua mateka Lutu pamoja na watu wengine wa mjini mwake na mali zao. Na Ibrahimu alipofuatilia akawakuta wale watu, akafanya vita, akapigana nao, Alikuwa na vijana wake. Wale vijana wakawashinda wale maadui, na hatimaye wakayarudisha wale mateka, wakamrudisha Lutu pamoja na mali zake zote, pamoja na vitu vingine vingi na watu wengi ambao walichukuliwa namna hiyo na adui, wakarudishwa tena. Ndugu zangu, viko vita katika ulimwengu wa roho vinavyotukabili, na ikiwa tutakuwa ni watu ambao hatuna maarifa kama jinsi ambavyo wengi wanavyochukulia jambo hili kwa uzembe, matokeo yake yanakuwa ni mabaya, inakuwa ni hasara, na tunaanza baadaye kusema ni nini hii? Kwani hii ni nini? Mambo gani haya? Kitu gani kimetokea? Tuko vitani. Uko vitani. Hayo unayoshangaa kwa nini yamekupata, unatakiwa ujue uko vitani. Nimekuwa nikikutana na watu wengi ambao wanakuja katika huduma, na katika kuwahudumia ninachokigundua na kukiona kwa wazi kwa dhahiri ni jinsi ambavyo watu hao wamekuwa katika vita pasipo wao wenyewe kujua, na wamechukuliwa mateka. Na maombi tunayofanya mara nyingi ni maombi ya kuwarudisha watu na kuwafungua watu na kuwatoa katika magereza waliofungwa na kuwatoa katika uteka ambao wamechukuliwa na maadui zao na kuachia huru katika jina la Yesu. Ndio maombi mengi ambayo tunayafanya, kwa sababu watu wanachukuliwa mateka, wanachukuliwa vitani, wanashindwa katika vita, hali wao wenyewe hawajui, hawaelewi. Ndio maana leo tunajifunza maisha ya vita. Ndio maana leo tunajifunza maisha ya vita na jinsi ya kuvipiga vita vizuri vya imani katika jina la Yesu. Kitabu cha Mwanzo sura 14. Mwanzo sura 14 mstari wa 8 mpaka mstari ule wa 16. Mwanzo sura 14 mstari ule wa 8 mpaka mstari ule wa 16. Mfalme wa Sodoma na mfalme wa Gomora na mfalme wa Adma na mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela ndiyo Soari, wakatoka wakapanga vita panapo bonde la Sidimu, wapigane na Kedorlaoma mfalme wa Elamu na Tidali mfalme wa Goimu na Amrafeli mfalme wa Shinari na Arioko mfalme wa Elasari, wafalme wanne juu ya wafalme watano. Na bonde la Sidimu lilikuwa limejaa mashimo ya lami, nao wafalme wa Sodoma na Gomora wakakimbia wakaanguka huko, nao waliosalia wakakimbia milimani. Wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote, wakaenda zao. Wakamtwaa Lutu mwana wa nduguye Abrahamu aliyekaa huko Sodoma na mali yake, wakaenda zao. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre, yule Mwamori, ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao walikuwa wamepatana na Abrahamu. Abrahamu aliposikia kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318. Akawafuata mpaka Dani. Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, wakawapiga. Akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akarudisha wale watu wamechukuliwa mateka, wamenyang'anywa kila kitu, lakini akawachukua vijana zaidi ya 300, akawapa silaha, wakaenda kuwafuatilia wale maadui, wakawakuta mahali, wakapigana nao, wakawashinda. Alafu wale mateka waliokuwa wamechukuliwa wakawarudisha. Bwana Yesu asifiwe. Lutu na familia yake na mali zao na watu wengine ambao walikuwa wamechukuliwa mateka na adui, wakawarudisha. Walijipanga kufanya vita. Ndugu yangu, unapoona kuna mambo yameharibika, kuna mambo hayaendi vizuri, kuna mambo yamekupata, ujue tayari adui amekuja na majeshi yake na wamekuatamia, wamekuchukua mateka. Bwana Yesu asifiwe. Umechukuliwa mateka. Usiku umelala, umeshangaa, kuna ndoto hii umeota, ndoto ya ajabu ajabu sana, umeota mambo ya hatari sana, alafu kesho yake unaamka unakuta tayari Tayari kuna matatizo, tayari kuna magonjwa, tayari haujisikii vizuri, kuna taarifa mbaya, kuna hili na lile. Ujue yale mambo ambayo uliyaona usiku, vile vilikuwa ni vita, adui walikuwatamia, na sasa unaona kabisa kabisa dhahiri kwamba mambo hayaendi vizuri. Hiyo ni vita tayari, ulishachukuliwa mateka tayari, na wakati mwingine adui bado anaendelea kufanya vita, akutie kifungoni, akutie gerezani. Hapo ni mahali ambapo unatakiwa uzivae silaha za Mungu na uweze kufanya vita. Usipoteze muda kwanza kujiuliza, yani mimi sielewi maana yake ni nini, yani sijui nimtafute mtu atafsiri hii ndoto sio nini. Wewe, hiyo ni vita. Vaa silaha za Bwana, anza kufanya vita, anza kushindana, anza kupigana. Bwana amesema lazima tutashinda. Bwana amesema tusikate tamaa. Ushindi ni lazima, ushindi ni lazima. Endelea kufanya vita, endelea kufanya vita, hata kama kuna haja kupata msaada, lakini wewe mwenyewe unavifanya vita. Ndugu zako wengine, kama jinsi ambavyo Abraham ndugu yake na Lutu akachukua na vijana wengine wakaenda kushindana na wale maadui, utafanya hivyo. Lakini vita hivyo lazima kushinda, lazima kupigana. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, fanya vita. Haya ni maisha ya vita katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu yani wanakubali kubali tu kirahisi, wanachukuliwa tu yani mimi nashangaa kuna kitu kinaanzia hapa alafu kinakuja mpaka huku. Wewe endelea kukisikilizia. Sasa kinatoka huku kinaenda mpaka huku, ndio endelee kusikilizia. Kikifika kichwani hicho umeondoka, ndio utaelewa vizuri. Hii ni vita. Wanasemaje? Hii ni vita mura. Akina Mura mnajua eh? Vita mura. Mnajua kina Mura? Watu wa vita wale. Vita ni vita mura. Wewe unatakiwa uwe mpambanaji. Amen. Yaani ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanafanya nini? Wanauteka. Wewe ukikuta watu wanaenjoy, wanamuenjoy Yesu. Wewe ukikuta watu dhaifu wanamuenjoy Yesu. Ukikuta watu wanamuenjoy Yesu ambaye yani nina enjoy, ujue ile jitu la vita. Hilo ni jitu la vita. Limepigana, likawapiga, likawaswaga, likawafagia, likawapeleka mpaka huko ng'ambo. Alafu anarudi ana enjoy. Unarudi una enjoy. Maana eneo lako liko salama katika jina la Yesu. Lakini yani mimi kila siku, yani kila nikilala, ikifika salama, yani usingizi hamna. Naona kuna watu fulani hivi. Wewe hao sio watu. Sio watu hao. Hiyo ni vita. Simama, vipige vita vizuri vya imani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi leo watu wa vita? Mbona siku kadri zinavyokwenda watu wale wa vita, wale mashujaa wa vita, wanazidi kupungua. Daudi akamshangaa Abineri. Abineri, ndugu yangu Abineri, ilikuwaje ukauawa Abineri, ukafa kama afavyo mpumbavu? Hukufungwa mikono, hukufungwa miguu, Abineri. Adui wanakuja hivi unawaangalia tu Abineri, mpaka wanakuja wanakupiga, unaangalia Abineri, hujafungwa mikono wala miguu. Huyu alikuwa ni Daudi mtu wa vita. Huyu alikuwa ni Daudi mtu wa vita, ambaye anasema akimwona simba anakuja kumkamata pale kondoo wake, anaingia vitani. Na yule simba akimrukia, anasema anamshika ndevu zake, anampigilia mbali, anamuua. Mtu wa vita. Mtu wa vita. Ndio maana alipokuja Goliati akasema huyu asitahiriwa, huyu nammaliza tu. Nilikuwa nawamaliza simba na dubu kule machungani, itakuwa ni huyu Mfilisti. Ndugu yangu, lazima uwe mtu wa vita. Na siku hizi za mwisho, siku za mwisho, shetani hasira yake na ghadhabu yake imeongezeka mara elfu. Maana anajua wakati umekaribia sana, wakati umeisha sana, na bado anaona kuna watu wanazagazagaa, hawajielewelewi. Kazi yake ni kupiga. Ufalme wa giza sasa hivi unafagia, unapiga, unawachukua watu makanisani, unawajaza huko, wakiwajaza kule unawapiga huko kwa manabii wa uongo.
Wewe uliyepata neema ukaijua kweli, simama imara katika vita. Vipige vita vizuri vya imani na usibabaike. Hata kama unafanya vita unaona kama vita vile vinazidi kuwa vikali, wewe endelea. Hatupigani kwa nguvu zetu wala sio kwa uwezo wetu, lakini kwa nani? Kwa Roho wa Bwana. Kwa Roho wa Bwana. Yeye aliyetupatia silaha, anasema silaha hizo zina uwezo katika yeye Mungu hata kuangusha ngome za adui. Silaha zetu sio za kawaida. Tatizo tulilo nalo, watu hawana imani, ndio maana wanashindwa katika hivi vita. Angalia Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ile ya 10. Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 5. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho, kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunazo silaha kwa jina la Yesu, tunazo silaha. Sikiliza, adui alitamani kukumaliza wewe siku nyingi sana zilizopita, miaka mingi iliyopita, adui angekuwa anaweza angeshakumaliza. Lakini ule ulinzi wa Mungu ulio nao ndio ambao umekusaidia hata sasa. Lakini sio hilo tu, viko vitu vyako vimeibiwa, viko vitu vyako vimechukuliwa, vitu vyako vimeharibiwa. Pesa yako, kazi yako, uchumi wako, afya yako, ndoa yako, watoto wako, viko vitu vyako vingi vimeharibiwa au vimechukuliwa mateka au vimezuiliwa. Biblia inasema kwamba wala hapana asemaye rudisha. Hapana asemaye. Sasa wewe atakaye rudisha vitu vyako ni nani? Nakuuliza, vya kwako vilivyochukuliwa, anayetakiwa kusema rudisha ni nani? Unasubiri mchungaji akurudishie? Unasubiri askofu arudishe? Vimechukuliwa vya kwako, pesa ya kwako imechukuliwa, kazi yako imechukuliwa, uchumi wako umezuiliwa, mafanikio yako yamezuiliwa, ustawi wako umezuiliwa, baraka zako zimezuiliwa. Ni nani anayetakiwa kusema rudisha? Biblia inasema wala hapana asemaye rudisha. Rudisha vitu vyako leo. Rudisha afya yako leo. Rudisha uchumi wako leo. Rudisha vitu vyako vilivyozuiliwa leo. Rudisha pesa yako leo. Rudisha kwa jina la Yesu Kristo. Rudisha katika jina la Yesu. Rudisha imani yako leo. Rudisha utumishi wako leo. Rudisha wokovu wako leo. Rudisha katika jina la Yesu. Oh, rudisha. Unayo mamlaka ya kurudisha. Unazo silaha zenye uwezo kurudisha. Bwana amesema rudisha. Na silaha tulizo nazo katika yeye zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hata kama vitu vyako vimejengewa ngome, leo utakaposema rudisha kwa jina la Yesu, ukafanya vita kwa jina la Yesu, hizo ngome leo zinakatika tiki tiki, zinaanguka tiki tiki, zinasagika tiki tiki. Afya yako imekuwa mgogoro. Yaani wewe ni mtu ambaye hujielewelewi tu. Siku zinakwenda, hata mwaka huu ukiambiwa sasa tuko mwezi wa 5, unashangaa, kwani huyu mwezi wa 5? Yaani huyu mtu fikra zake zimechukuliwa, ufahamu wake umeshikiliwa, yeye hata haelewi. Hata ukimuuliza sasa hivi saa ngapi, kwani sio asubuhi saa hizi? Wewe rudisha ufahamu wako. Rudisha ufahamu wako. Rudisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo Mungu alivyokusudia kwamba kwa jina lake alilotupatia, kwa mamlaka yake aliyotupatia, akasema tutakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Akasema sikiliza, nimewapa kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, kisha kujenga na kupanda. Sikiliza, Huwezi wewe ukafanikiwa katika mambo unayoyafanya wakati bado hujang'oa, hujabomoa, hujaharibu, hujaangamiza. Chukua mfano wa mkulima. Mkulima anataka kulima, na hapa lipo pori kubwa ambalo linaonekana kabisa udongo wake una rutuba nzuri sana. Pori hili hawezi akachukua mahindi au mpunga au mbegu yoyote ile akaanza kupanda kwenye pori. Hafanyi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Akipanda porini pale atavuna. Pale msituni kweli chini kuna mbolea hivi, akipanda mpunga kwenye hilo pori atavuna. Kwa nini? Kwa nini? Lazima kwanza ang'oe, lazima kwanza aharibu, lazima kwanza abomoe huo msitu, aharibu, afyeke, ang'oe, alafu akusanye vyote vile kwanza, ateketeze yale majani na mamiti yote yaliyokuwepo pale, anateketeza pale mahali panakuwa peupe sasa, pako safi sasa, anaweza akapanda, au kama anataka kujenga jengo anaweza kujenga, ndipo mazao yale yatasimama, ndipo jengo lile linaweza kusimama. Lakini huwezi kupanda katika pori. Sasa wengine bado tuna nguvu za giza, alafu unataka kufanya biashara, wewe utafanikiwa wapi? Mbona unamtafuta Mungu tu ubaya? Oh, kila ninalofanya yani Mungu sio anioni. Unapanda porini. Shughulika kwanza na hao wanaokuzuia, hao ambao bomoa kazi zao, teketeza kazi zao, haribu kazi zao. Ninyi mnaofikiria kwamba mnaweza kuzuia ustawi wangu, ninyi ambao mnadhani kwamba mnaweza kuzuia mafanikio yangu, kwa jina la Yesu nang'oa kazi zenu, nabomoa kazi zenu, ninaharibu, ninauangamiza, nateketeza kabisa. Hamna mamlaka tena juu ya biashara yangu, juu ya afya yangu. Hamuwezi tangu sasa, hamuwezi kusimama kinyume na mimi kwa jina la Yesu Kristo. Oh, hayo ni maisha ya vita, maisha ya vita, maisha ya vita. Mtu wa namna hiyo atashinda, na zaidi ya kushinda, na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Oh, siwezi kuendelea zaidi. Mahali pale uliposimama, simama, simama. Umepewa kung'oa, umepewa kubomoa, umepewa kuharibu, umepewa kuangamiza kila kinachoinuka juu yako, kuangusha ngome zinazozuia ustawi wako, zinazozuia mafanikio yako. Chochote kile ambacho unataka kukifanya, lazima kwanza ung'oe, lazima kwanza ubomoe, lazima kwanza uharibu, alafu unaangamiza, ndipo unapoweza kupanda au kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa namna hiyo hiyo sasa wewe unajua, wewe ndiye ambaye unaofahamu mambo gani ambayo adui amejaribu kuyachukua au ameyachukua, ameyateka, ameyaficha. Unajua katika mzunguko wa maisha yako mambo gani adui anayashikilia, mambo gani adui anayazuia usiweze kufanikiwa. Lazima ung'oe, lazima ubomoe, lazima uharibu, alafu unaangamiza kwa jina la Yesu. Maana maisha haya ni vita, usipojua itakula kwako, lakini ni vita, ni vita, ni vita. Maana ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanaoteka. Kwa namna hiyo hiyo, kwa jina la Yesu, simama sasa, haribu, bomoa, bomoa, ng'oa, teketeza, ng'oa, ng'oa, haribu kwa jina la Yesu Kristo.